Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, kwa mazina ni mie Hasani Mbero Mhina almaarufu Sadida ama Dida. Kwa siku ya jero chihano ha studio ya Kumbusa kwa kuelezea taarifa chipatire mda simtali ambayo ikuhuzunisha. Kabla hachina kuingira kwa taarifa hiyo ambayo kuhuzunisha kwa siku ya jero chipatire, kwanza na nipende kwamba ni kumkaribisha mnyango kwa sababu na mnyango nikale naye hano embe chikunga chidai kuzungumzia kuhusu taarifa ino ichitokee mndani mwa Somali Bantu. Ndugu yangu karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasinyaji na watekelezaji wa Kumbusa TV. Kama hivyo mmanyize kilajo jose diana ditoke mndani mwe familia ama mndani mwe di kolo de mndani wa watogafiri, basi chuwe cha istahili kumletera ni taarifa ino kwa mapema zaidi. Kwa hivyo kwa mazina ni mie Ali Amadi Mnyati, kama hivyo munimanyize na jero china huzuni kidogo itokee mndani mwe jamii yetu yedizigula. Niona chikonga chidale kidogo kwa muda mchache. Chingeni maguchu yenyu, asanteni.
Ndugu zangu, kwa kuya kaidi ni kwamba nichipata taarifa ambayo kushigitisa sana kabisa kuhusiana na Somali Bantu hususan Wazigula. Taarifa chipatire muda si mrefu ambao ni taarifa mbaya kabisa kwa mwenye ambayo anawazana na mwana kwamba anayepata taarifa hiyo ama anayeiona ambayo ditukio hiyo ditokee kwamba ni lazima igaluke kwamba ni uhuzunike na ujutie kuhusiana na wazana wako wereke. Kwa hivyo taarifa hiyo ndugu yangu ni muda mfupi tuchipatire kwamba ni mwana ambao mndani mwe community yetu ambao mndani mweste na mweste Peace Park iri kwamba chipata taarifa ndugu yetu mjomba wetu hususan akuitangwa Yusufu Hasani Mwigwa ambao almaarufu wantu wamanya kwamba ni Yusufu Jisi, ndugu ye ni Bigo
Ndio. Yusuf Jisi. Ndio. Unagamba bigo in general kwa kila mtu kamanya very good.
ya kabisa yani. Kwa hivyo mkazi wenaye hano ni Rehema Huseni Mhina.
Ndio.
Na taarifa itokee hosevino ni kwamba ni wanakijana wao wa Chirume kwamba ni abwirikane ama aonekane hasi kwe basement kwamba ni yeye afire hali ya kuwa ahoekale hose hamwagika damu ambao ya ajabu kwamba ni yasemekana kwamba mwana kijana yuja kaitoa mwenye risasi keikoma mwenye. Kwa hivyo tukionga dini wadizungumzia mbwani ndani mwa jamii yetu ama wadizungumzia mbwani kama we mheshimiwa akutegemea kama studio
Kwanza mie nani na ndeku ya kwanza ija kugamba kwamba kaulija cha kugamba kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na unaweza kusinyani chindedi chose chifosa huko na nachuwe huko, lakini ause hatima zetu hachizimanyize mara zukunga zisire na kila chindu nacho Mwenyezi Mungu kachiandika. Lakini kuna sababu pia chukuzigalusa ama zikuchigalukira vifo vyetu vitokane navyo. Kwa hivyo hachukudaa kumjaji ama hachukudaa kumhukumu mbani male, kwa sababu unaweza kusinya undani ni mwana mdodo mwenye miaka 20 na midi ama 23 mja.
kabisa kabisa.
Hakukosha male mja mndani. Na ni kipindi ambacho akungigwa asaidie wazazi wake, awatoze mikono wazazi wake. Lakini wagwira mwana aserasi kwa basement, wewe waga mwana labda mwe chumba chake katulia, kumbe kaserasi kwa basement ana silaha kama ija, asola makaratasi, awandika kama via, kawandika mbuli nyingi aja mbuli zizamire. Na kwa Marekani na wazi tafsiri nyingi zaidi.
Tafsiri nyingi zaidi
Na yene hajalanga kaikatu kama roughly tu, yani kuandika maandishi tofauti tofauti, lakini labda huenda historia nyingine yoke mja ndani. Kwa hivyo mimi nigambe ni pengo kulu dimbwire mzee Yusufu na Irehema. Kwa hivyo chuo na chualombezeze Mwenyezi Mungu awaserezeze iwe da barafu mwezi nyoyo zao kwanza.
kabisa
Kwa sababu mwana umkorishe miaka yose hiyo kabla kipindi kino ni kipindi ambacho akunga kutoze mkono, hata kama yeye mwenye angoja majukumu yake, lakini lazima siku dimwenga kusaidie no kwatokea tatizo kama dino.
kusaidie kabisa, ni wakati wa kusaidia.
Na kaandika kwamba katika maandishi yano ano china sinya agamba kwamba hakuna shida yoyose ijamale. Amaanisha hakuna shida yoyose mbani kimsababishe asole risasi mpaka aitoe mwenye momchwe.
Hiyo ni swali dikweuza na mpaka vino kwa jamanyika uchunguzi kama hivyo taarifa ichibire kwamba ni bado hakuna tukupatikana hususan ambao sababu ambayo imsababishe yeye kwamba natenembo yani naitoe risasi ama mpaka akafikia kiwango cha kwekoma. Lakini chinasinye karatasi ja haja ambayo inaosebino ikulawira mwe screen yaonyesha karatasi ino yaonyesha kwamba ni kaandika maandishi, japo kwamba maandishi yano hayapangilie vedi kama hivyo ambayo kwingigwa male, lakini yaonyesha kwamba katilimama kwamba mengi zaidi yemdani mwedibuku, kwa sababu unasinya maiti ambayo haitoere risasi kwamba hana buku dikale haja daonyesha bukudi ya mndani mwake mna taarifa kwamba yeye zimsababisha, lakini mengi na machache ba kwamba taarifa kwamba nachizipate baada ya siku ya jero siku ndu kufuatilia longozi.
Ya labda kwa kuwaika sawa watazamaji wetu, kwa sababu vindu vimwenga bado vichini ya serikali hachikapenda zaidi chapenda zaidi chishena nyuweka kila chinu chichike mnanga mwe screen yano mpate kuona, lakini naona na chimdaire ni badi ya statement tu, kwa sababu chinagamba chimwikieni wazi hivyo awandike ama chimuonyesheni ikartasi kidogo nilete uhasama, lakini isipokuwa na chimsomere ni kwa sababu ino chigame kama comment, kama kwa mfano osevino ano hana wando kuchisinya live wa kutuma comment zao. Kwa hivyo kijana uno kaandika moja hapo kwamba soma buku dino, soma buku dino, ina maana analonga vya mjamndani na taarifa rasmi.
Kabisa mna taarifa kabisa
Alafu gamba I was going crazy, I was going crazy. Ina maana kuna mbuli zikamvuruga momchwi mpaka abule hatima kwamba ajamanye mbuli kama hizo.
kabisa, ajamanya kitendo kama hicho
Kwa hivyo hizo ni mojawapo za comment ama mbuli awandike mndani mwa karatasi hiyo alekiri ipatikane hang'anda hake. Sasa ndugu zangu, sachikapenda kwamba chizikewazi ino ni mbuli kulumiza wandu, ni mbuli kulumiza jamii yetu. Sasa mbuli kama zino hata hikufaya mzazi azione, kwa sababu tayari nigeuke chazenga picha ndu, kwa sababu nachika gamba wazana hawakuiva mbuli au wengira watoigwa kweise, lakini siku zino ose wengira kweise era wenye maamuzi wenye
maamuzi. Na maamuzi kama yano ni maamuzi ambayo magumu sana, kwa sababu kuna maamuzi ya kudaha kugaluka kijana ama mwana asole maamuzi ya kugamba kwamba mie hause nkaule maisha yangu mie binafsi, labda ntengane na mzazi wangu kwamba kwa umri unaosevino ni bwire, lakini si maamuzi kama yano male kwamba unasinya neno hija tu kwamba I am going to be crazy, ina maana kwamba ni nakaonyesha
magumu magumu. Yeye ina maana nakagaluka nakajisikia kwamba agauka crazy.
nakagaluka nakajisikia karibu kwamba agaluke crazy hivi jamani.
Au se wagwira kwamba au gamba tafadhali sono munichukia ama sono mchukia ama sono msore vigie. Ina maana ano kwa kifupi na chelekere serikali ni iendelee kufanya uchunguzi wake
Mazaidi kwamba ni kama hivyo mpatire kwamba ndugu zangu taarifa kamili hachina tukuipata male, lakini pia inochukuile ni kama rambirambi tu kwamba kuaburiza wanajamii ya community ya Bantu Somali Bantu hose hajaweri taarifa ino iwabwire kwamba ni ndugu yetu Yusufu Hasani Mwigwa na mkazi wa Rehema Huseni Mhina kwamba wapatwa ni tukio kama dino kwa mswajero tarehe ambayo 22 mwezi wa Kaidi mwaka wa 2021 kwamba majira ya saa 9 ambazo za mndani mwe Amerika.
majira ya saa 9.
Kwa hiyo ndugu zangu kwamba mkale karibu kwamba bado chiche kufuatilia kiundani kwamba kijana yuno kwamba isababu imgaluse kwamba ni yeye aikome ni mbwani na namuipate muda si mrefu. Kwa hiyo galukane nasuwe ila tu ndugu yangu nankaunga tu ulave usia tu kidogo upande kwa wazazi pamoja na kwa upande na wazana ambao chikuishi jamii ama umri kama uno ambao kijana uno usevino asoire action kama ino wawenka usia gani vijana wetu usevino taarifa wazipata kijana mnyao ambao na wakaishi naye na wamanyize kajikoma ambao bila sababu bado haina kumanyikana wawenka taarifa kama mbwani matukio kama ano kwa vijana wetu.
Kwa kweli hana maamuzi magumu ya jamanyike, na kwa mie binafsi yangu hivyo ni kuona kwamba na nikapenda zaidi kama unagaluka una tatizo jako, ina maana nalonga na jamii yetu yose, kama unagaluka una tatizo ambao dikukukumba weye ukuona chindu chino kila wakati nashindwa kuchijijimiza, basi kaula mtu yuja ambao ukudaa kuona mie na danka simira na tatizo dino kuliko kudisola tatizo dia kudifundika mu moyo wako, mwisho za kujamanya decision ya uchedu, kwa sababu mara nyingi wenye ugamba sonosole maamuzi ikiwa una furaha ama kudirifa wakati unoizimbiriba sonojamanya maamuzi yoyose, kwa sababu unajamanya maamuzi na agauke maamuzi Potofu yose.
Kabisa.
Asa kwa hivyo ndugu zanguni, kama unagaluka bakuna mbuli zikukwaza, aidha zikugaluke ni zitokana na wazazi ama zitokana na maisha yako ama ni wantu wao wakuzunguluke ukuishi nao, basi kaula mndu yuja ambao akuda kugeuka mshauri wako, sababu ino Marekani hausevi ino Afrika ba ambayo maendeleo yake bado ni madodo, wanachindwa kuitanga counseling programs.
Yeah, ino Marekani program, yeah.
Mndu unago kuna mawazo mengi waita au sasa hana behavior health.
Una mawazo waitahaja waku
Mwana mdodo ni miaka 12 adake galo sehemu zia adaka jamaa hizo counseling licha chwe wazazi chalemera chagamba wazungu waje wachazi za wazana. Hapana, behavior health pia ya support kwa kumtuza mwana yuja, kwa sababu uno si mfano wako kwanza, kuna wazana hata usevi na kujenderwa ni session na wabu wanaona nakonga wajinyonge waishi mno ndani mwa Buffalo, lakini bahati edi wazanaja wageuka open mwisho waletigwa wajamaa hizo counseling mpaka useno mde mwezi session zao.
hatari. Hatari. Hatari.
Ina maana session ija mwana anaisola hata we mrumjima mawazo yanakuzidi. Basi kaula session kama zia wandu waje wakwinge manufaa, lakini kuliko kungonya mala na joko moyo adikulumiza zaidi, mwisho maamuzi yake ni kama
Mshake dakul. Ya, hiyo ni ujumbe tosha kabisa kwa wazana wetu pamoja na wazazi wetu pamoja na jamii yetu kwa ujumla, kwamba unagaluka na mengi suno unge tukwelazimisha kwikala nao mwe nafsi yako ino achikulongera kwamba vijana basima yatokea kwa wantu wajima, hata kama una umri kiasi gani kwalika jojose yatokea, kwa sababu wakati wiyao maisha ya kutaiti kila chintu cha kuvuruga, labda ni mvere wako, labda ni wantu, ni majirani, ni wazana wako ya kuvuruga, ama ni kikazi, basi ovose vyano uone solo uamuzi ambao wakuita kwa mtu karibu, basi ade kukutuliza akwinge mawazo, pengine wada ukagaluka usere nafsi yako, udahe kugaluka yaje ulekane nayo.
walika jojose
Lakini pia si jambo dedi male, japo kwamba Mwenyezi Mungu icho nawandike nicho chikugaluka, ama icho naamrishe kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Si jambo jedi ambayo dakusoloa muzi wa kwekoma ambayo hata Kiislamu hairuhusu kwamba mtu hajamanya kitendo kama hicho male. Kwa Mwenyezi Mungu akupata maswali ambayo ya hayakuistahili. Kwa hivyo na chijihadhari zaidi sana kabisa vijana wetu wa Chizigula pamoja na jamii yetu ya Somali Bantu kwa kitendo kama vino ambavyo mtu kusoloa muzi wa kujinyonga, kujitunga ngola, kujitoa risasi, suamuzi sahihi male, japo wakati unabula na saa zinabula hazina kungoja male wala hazina kusubiri male. Kwa hiyo nachijihadhari zaidi sana
sababu sevina bawandu wasira na corona au chajiongeza na visasi
ya use yambwani naho usole naho ngola kwaitungala hizo ni mbuli ambazo hazikuistahili male, lakini jojose Mnungu nakupangire nivo vikugaluka, japo kwamba hatima yake na ni wakati kama huo na nivo Mwenyezi Mungu nampangire, lakini achigauke makini sana na kugaluka na wantu karibu, kugaluka na wantu ambao kwa hamwenga kila wakati wazungumzana weo mwashare idea ama mwashirikiana mawazo, basi kuagaluka kwa saidia sana, hata kama kula wana stress zako mawazo yako kunyumba kwako, basi unabwirana na vijana weo wantu weo no mwatoa history befuna zia za sera huzunizia zose za sera itakuwa kuliko kwamba wala kazi weza kunyumba waitakuwa kazi wawe kunyumba yagaluka mengi ya kugaluka ya kuelemea. Kwa hivyo ndugu zangu, achijihadhari zaidi sana
na kabla unatukufunga kipindi, na nkapenda pia wanakumbusa ama wategerezaji wa Kumbusa TV wakale mkao wa kuja, kwa sababu chitiari chuwe kuitumikira serikali yetu edizigula chipate mwana uno kakumbwa mbwani bukudie icho chose choandikike mndani, basi chingoje hano hemeza yetu ya Kumbusa TV kalatwe na nania kengele jako nadiga uke on tu sono unge taarifa nduhuba kengele jako dike on baada siku ndatu siku nane nachukuletere kwamba bukudi adiwandiki kambwani mndani, pengine ni story ndali nakawandika mwana chara chikaisoma.
kabisa. Ana siku ndatu ba siku zane siku ndatu ba male chwe so kuna Kumbusa batayari wamwenga so chwa tumakale vino wajira mabuta.
Oh, wewe uko bakumbusa tayari sasa hivi naendelea na shughuli
Kwa hiyo hiyo ni taarifa neizi hata kwa luvi tegemea hata kwa luvi yani ama chisindo dakega uko ukapate taarifa hiyo mndani mwake yani kwamba imsababishe.
imsababisha
Kwa hiyo aho nao nachidahe kuda kuchacha neze chize kufafanua vedi kabisa udahe kuelewa kwamba ni mbwani tatizo yani, lakini sunozimize pia kusubscribe mwe channel yetu ya YouTube pamoja Facebook, Twitter na Instagram, zose chatumia zina ni Kumbusa TV. Kwa hivyo kusubscribe kwako, comment zako ni muhimu sana kwetu, suwe na like zako chazunga viba. Ni inshallah chuo chitokana na Mwenyezi Mungu, marejeo na ni kwake tu, hakuna njia nduhu, na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa.
haina makosa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.